Kwingineko ni kwamba wahudumu wa kliniki kaunti ya Kisii wametoa tishio la mgomo wa wiki 2 mfululizo kutokana na kuchoshwa na mazingira duni ya kufanya kazi bila malipo, wakisema kwamba wamepuuzwa na usimamizi wa kaunti. Hemed Abdallah anatuarifu.
People united shall never be defeated. Comrade power! Power!
Inaonekana kwamba njia ya kutumia mgomo kuwasilisha hoja za kukereketa ndizo pekee serikali hata za kaunti zinaweza kusikiliza. Hii ni baada ya muungano wa maafisa wa kliniki ukiongozwa na katibu wake George Gibore kuweka wazi kwamba serikali za kaunti zimeshindwa kukidhi mahitaji ya wahudumu wanagenzi. Na kupitia mapuuza hayo, notisi ya mgomo tayari imeanza kunukia kwenye kaunti ya Kisii.
The president, when he appeared on the space, he promised that the money for intern is now available. Why is it that the ministry has not posted them up to date? And now we want to say, for those who have been working without pay, they must be paid.
Kadhalika walikashifu hali ngumu zinazowakumba wahudumu wa afya, ikiwa ni kukosa hata nauli na chakula cha kujimudu.
You cannot be offering services and yet there's nothing in your pocket. You'll be suffering and yet. Imagine I'm having blood stains with even no soap in my house just to pay for the basic commodities.
Gibore anasema ni afueni kwa wahudumu wa afya kitaifa, kwani aliyekuwa waziri Susan Nakhumicha analaumiwa kwa ucheleweshaji wa kutuma wahudumu nyanjani na kupunguzwa kwa malipo miongoni mwa masuala mengine tata. Hemed Abdallah, NTV, Nairobi.
Asante sana Hemed Abdallah.